Nafanya vizuri kufika.
Ni vile mambo ndio ilikuwa mengi, lakini nikaona ni vizuri niweze tu kufika, sababu unajua ukiitwa lazima ufike. Yes, habari zenu?
Nzuri.
Yes, habari ya mama.
Nzuri sana kijana wangu.
Yes,
Nzuri sana.
salama. Nitakuwekea tu kitu ya sauti ili tuweze kusikizana.
Mm.
Yes, kwa majina mimi naitwa REGGAN.
Mm.
Niliweza kupigiwa simu na Selina.
Mm.
Yes, akaniambia niweze kufika mpaka nyumbani kuna tatizo.
Mm.
Yes, na mimi nikaona kuwa mimi ni mtumishi, nikaona ni vizuri niweze kufika niweze kusikia tatizo.
Mm.
Yes.
Okay. Hapo umefanya vizuri ukakuja kwa iboma.
Naam.
Mimi ndio kijana mdogo, huyu ni shemeji yangu, na tatizo ambalo lilikuwa mahali hapa, ndugu yangu mkubwa ambaye alioa wake wawili, na sasa huyu ndio mdogo, na sasa ugomvi ikawa hawapatani.
Ndio. Naam. Ndio. Yes.
Sasa ikabidi sasa, kwa sababu hiyo ugomvi ni kubwa, lazima tupate mtu ambaye anaweza kuleta solution, na inafanya tukikaa hapa kwa hii nyumba yetu tunakuanga na shida sana za hiyo mambo, na mwenyewe unaelewa jinsi mambo wake wawili wanakuanga kwa boma.
Kweli. Ndio.
Hao ndio wanasababisha sisi tunakaa maisha ambayo hainanga amani kwa hii familia.
Yes.
Na ndugu yangu mkubwa naye hayuko hapa, mwenye aliwaoa hayuko hapa, alitoka alienda kazi kule Nairobi.
Naam. Ndio.
Sasa alituacha hapa mimi kuwa kijana yao mdogo, na hiyo sio shida ninakuanga hapo kwa sababu hawapatani.
Yes. Pole.
Mimi majina yangu naitwa Awere Alice.
Yes.
Nimekukaribisha kijana mchungaji uje tuambie hiyo shida kijana wangu anasema ndio inatusumbua kwa hili boma.
Naam. Ndio.
Sasa tumejua kwamba vile tumekutana siku ya leo hiyo shida itaisha.
Yes. Amen.
Karibu sana.
Yes. Salama.
Asante. Mchungaji, tumeshukuru kwa kuja kwako, na hawa ndio bibi za ndugu yangu hawa wawili.
Yes. Hawa wawili.
So huyo ndio mkubwa na huyu ndio mdogo, na jambo hili limetusumbua sana kwa muda, kwa sababu hawa watu hawapatani, na tumeona jambo nzuri ambalo linaweza sababisha ama solution mzuri, na tuite mchungaji akuje, at least tuongee nao tuone shida inaweza kuwa wapi.
Ndio. Ndio. Yes. Sasa mtaweza tu kunieleza majina yenu ndio mnieleze tatizo imekuwa gani.
Kwa majina naitwa Talanta Nasha.
Nitachukua tu hii kitu ya sauti. Yes. Tasonga tu huku ndo isikike nyote. Acha nikuje nikae huko.
Kwa majina ni Talanta Nasha.
Yes.
Nimekaribisha sana kwa hii nyumba.
Naam.
Huyu ni mke mwenzangu, yeye ndo mkubwa, mimi ndo mdogo, na mume wetu hayupo.
Ndio. Ndio. Yes.
Na jinsi ninavyoona tukiendelea kwa hii boma hatuko sawa, kwa sababu hata mume wangu hanishughulikii.
Ndio.
Nikimpigia simu yangu hashiki.
Yes.
Sasa sijui shida inaweza kuwa nini.
Na imefanyika hivyo kwa muda gani?
Tangu tu mume wetu atoke hapa akienda kazi, sasa hata nikimpigia simu hashiki. Sasa hata nikijaribu kwenda kutembelea mwenzangu namkuta hayuko.
Ndio.
Sasa hata nikimpigia mwenyewe simu hashiki, ama sometimes anashika alafu anaanza kunitukana.
Pole.
Sasa mimi sijui shida inakujia wapi.
Na wewe?
Majina yangu naitwa Martha Adhiambo.
Ndio.
Mimi ndio mwenye mme, mme ni wangu.
Yes.
Huyu alikuja tu mara ya pili, lakini mme alikuwa wangu. Sasa sijui nini huwa anabishana ati mme ni wake, sijui amsaidii, sijui maana yake ati amsaidii ni nini, na mme ni wangu.
Ndio.
Yeye hana haki ya kuuliza katika mme wangu ati amsaidii, na mme ni wangu.
Sasa tatizo hapo kuna shida kweli. Na huyu uliweza kukaa kwa hii boma kwa miaka ngapi?
Nimekaa muda mrefu kwa sababu hata niko na mimba sasa hivi.
Pole.
Sasa dadangu, si unaona huyu ako na mimba, na ni kwa nini sasa huwezi kubali asaidike na unaona hata ako na mimba?
Siwezi kubali kwa sababu wakati alitaka kuja kuoleka, bwanangu aliniletea ripoti ati ako na mke mwingine anataka kuona, nikamkataza, hakusikia. Ndio sababu hata siwezi kubali hata shilingi 5 apewe, hata huwezi pewa shilingi 5, hata shilingi 5 huwezi pewa, nimekukataza,
Aje sasa, aje, aje, nitapewa,
Tulie.
hautapewa, hautapewa umbwa,
nitapewa, nitapewa,
Mtulieni tafadhali.
hautapewa hiyo pesa, hautapewa.
nitapewa,
Hapana, ona,
Mme ni
nitapata,
msipigane, tulieni.
wangu, mme ni
nitapata,
Hapana,
wangu, mme ni wangu,
nitapata,
msipigane, msipigane, tulieni, tulieni tafadhali,
hey, mme ni wangu, mme ni wangu.
Tulieni kwanza,
Hakuna siku utapata.
tulieni tafadhali, tulieni
atulieni.
Hakuna siku utapata, hautapata
tafadhali, tunaongea, msipigane,
Kaa chini,
hata shilingi 5 hautapata,
msipigane, kaeni.
kaa chini hapa, tulia kwanza,
hata shilingi 5 hatapata,
Hapana, songa huku, songa huku
tulia kwanza.
hatapata.
wewe. Msipigane, msipigane, nataka tuelewane ili tuweze kujua shida ni nini. Unaona, hatujakuja kwa vita. Umeona, huyu amesema ako na mimba. Umeona, mimba ni ya huyu bwanake.
Ni ya bwanake.
Na mzee mwenyewe ndo aliweza kukuleta katika hii boma.
Yes.
Hapo sasa mama itabidi kidogo pia aweze kutuambia, kwa sababu unajua hii nimeona hapa kuna shida kubwa. Na si vizuri tuweze kuingilia na mama amekaa amenyamaza, si ndio? Yes.
Mimi yangu yenye nitasema, mimi ndio mwenye boma. Na mimi ndio mama mzazi.
Ndio, tutaweza kuwekea mama sauti.
Mimi ndio mama mzazi, nimezaa hiyo kijana akaleta hao wasijana kwa hii boma langu.
Ndio.
Na sitaki hao wasijana waishi kwa boma yangu kama wako na madhara wa aina hiyo, hawana heshima.
Ndio mama. Yes.
Mimi sitakaa na hao hata mkubwa na mdogo.
Ndio.
Nitaamua kama mimi mwenye boma au wanawake waende wote, kijana wangu apate mwanamke mwenye anaweza kuishi na yeye, mwenye ako na heshima.
Yes.
Kwa sababu mimi ndio mwenye boma. Baba ya huyu kijana alikufa na mimi nikabaki kama mama. Na nimelea kijana wangu peke yangu. Sasa niletee wasijana waelewani. Kama waelewani, watoke waende wote kwa hili boma. Kwa sababu mimi ndio mama mzazi.
Yes.
Nimeamua hivyo.
Mama, umesema ati wewe ndio mama wa hii boma.
Muende wote kwa
Wakati kijana alinitongoza akaniambia ananiweka kwa hili boma, nitang'ang'ana na kila mtu, mimi na yeye, ndoa yangu mtu asiingilie, sisi wawili.
Acha nikushikie hii.
Ndio kama mnaweza kunyenyekea na mimi nitawakaribisha nyinyi wote. Kwa sababu mkinyenyekea nitaishi na nyinyi. Lakini msiponyenyekea mtaenda, kwa sababu kuleta kelele kwa boma sitakubali.
Sasa unajua ni kwa nini nyinyi mnaweza kukorofisha mama? Na mnaona mama ni mzee amekaa na nyinyi vizuri, mnamkosea heshima mbele zake. Hivyo ni vizuri kweli? Sasa na mzee mwenyewe itabidi pia siku yenye atakuja tuweze kufika.
Akuje wapi? Mpaka aniulize ruhusa.
Siku yenye atarudi.
Akuje kwa nini? Unajua sababu ya kupotelea huko? Haujui. Lazima ataniuliza mimi ndiye aingie kwa hili boma.
Ni kwa nini?
Sa mchungaji, nataka nikwambie hivi.
Yes.
Huyu shemeji yangu mkubwa huyu. Sasa unajua yeye anapanga na shida kidogo. Sisi tunapenda huyu mdogo. Na chanzo kilichofanya ndugu yangu atoke ni huyu.
Yes. Ndio.
Huyu ndio mwenye makosa. Kwa sababu venye alimuoa huyu, alianza kumletea madharau.
Yes.
Wakati ambapo shemeji yangu anatoka, ampikii chakula, amuoshie manguo, sasa yeye anakaa tu hivyo. Sasa ndugu yangu akaja akaniambia kwa sababu ya hii maisha kukaa nikiteseka, heri nitafute mke mwingine. Na akatafuta huyu mke wangu, huyu bibi yani mke wake mdogo huyu ambaye ako na heshima kubwa sana. Kitu cha kwanza anaheshimu wazazi, ametuheshimu sisi kama ndugu za babwanake.
Yes.
Lakini huyu ndiye ako na shida. Na cha pili, huyu mwanamke huyu shemeji yangu mkubwa akaingi kwa hii boma. Ikifika asubuhi ametoka.
Ametoka. Ni ukweli.
Muulize, mimi sijui. Muulize.
Ametoka. Anaacha watoto hapo. Huyu shemeji yangu mdogo anasaidia watoto wake kumuoshea manguo na kumpatia chakula. Na ukiongea anasema tena ni mke mkubwa. Sasa hilo jambo imesababisha hata ndugu yangu arudi kwa boma. Anasaidia tu bibi yake mdogo akiwa huko nje. Sio shida ni huyu.
Unajua sasa mara mingi unaweza fanya hivi si kwa ubaya, lakini unaweza pata hata mwanamke ameweza kumfukuza na uchawi.
Huyu tu.
Mimi? Haki ya Mungu, mimi naenda kanisani kila siku. Mimi ni mchawi kivipi?
Unajua mama, mi nataka nikwambie, na kama itakuwa ngumu itabidi tuite mtume aweze kutusaidia. Kwa sababu unajua hapa tatizo iko na ni kama ukweli imejificha. Kwa sababu hatuwezi jua mkweli ni nani, cause mimi ni mgeni tu nimeweza kufika.
Kufika, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu hii picha yenye mnaonesha hapa ati sijui mnataka kupigana mbele ya mama, hiyo si picha mzuri ama?
Ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Mbaya sana.
Lakini mtume, jambo tunataka tuongee.
Yes.
Hii solution ama hii mambo kuwa makubwa hivyo mabaya. Chanzo ni huyu. Kwa sababu hata pia sisi hatuelewani. Kwa hiyo boma hatuelewani naye na amechangia sisi tukosana na familia yote kwa jumla.
Yes.
Kwa sababu maneno yake saa zingine ukimwongelesha na kuanga mtu wa hasira nyingine mbaya sana. Sasa hiyo hasira nimetamani at least tumuongeleshe kama familia kwa jumla ukiwa ndani kama mtume.
Yes.
At least uongee na yeye au mwambie arudi chini. Kwa sababu ndugu yangu hata tukimpigia simu anasema kama huyo mkubwa akapo mimi siwezi kukuja.
Na ni kwa nini wewe unakuwa kiburi hivyo?
Mimi si kiburi, mume ni wangu. Hata kama ni wewe mchungaji, umeolewa kwa ile ndoa, alafu tena unasikia kuna mwanamke mwingine, utasikia aje? Mume ni wangu, huyo mwanamke mwingine mimi simjui, mimi simjui.
Lakini si mzee wako ndo aliweza kumleta huyu hapa?
Aliniambia nikamkataza, akamleta na kiburi yake, ndio sababu siwezi kubali.
Na si unaona familia inasema vizuri kwamba wewe ndo uko na tabia mbaya.
Hiyo ni yao, ni mimi na mme wangu. Amsaidiangi, muulize, amsaidiangi. Hata shilingi 5 hawezi akampa. Ni kwa nini? Ajui. Mimi ndio najua, nina siri mimi.
Lakini wewe shida yako inakuanga nini? Hadi mume wako aliniambia ya kwamba hata umfulangi manguo zake.
Like ona, unafua, sifui, pesa anapata, hupati. Kwa nini? Hata shilingi 5 hupati.
Sasa wewe mpaka ni kama ulisukuma mume wetu na madawa nje.
Hiyo usijali, mradi ananipenda. Si pia wewe ufanye upende.
Anakupenda lakini umsaidii.
Hapa kuna shida kweli.
Unatembea tembea kule nje.
Mradi mimi ona natembea, sifui, watoto sipikii, yani kila kitu simfanyii, lakini pesa yote kwangu.
Lakini usipochunga akikuja hata kanyaga kwako.
Naonaje? Kwangu sitakuwa mimi.
Hata kanyaga. Hata kanyaga.
Kwangu lazima tutaona.
Hata kanyaga nimekwambia. Hata kanyaga.
Mimi
Hata kanyaga.
Tutaona.
wacha watoto wangu niwaambie, wasijana wangu sikilizeni.
Yes.
Mimi ndio mzazi. Na sitaki mnipigie kwa boma langu kelele vile mnapiga hivi.
Yes. Hivi si vizuri.
Sitaki, lazima mkuwe na heshima. Kelele mingi kwa boma langu mimi sitaki.
Kwani unataka kupigana mbele ya mama?
Kwa sababu mtoto wangu hakuwaleta hapa kunipigianga kelele. Mnafanya mimi nakonda, nalala hata sikuli kwa mawazo ya mtoto wangu kutoka kwa nyinyi. Tafadhali, wasijana wangu mupoe. Kama mupoi, mtaamua.
Lakini mama,
Mwenye amependwa, ule ambaye hajapendwa mtaenda. Kwa sababu sitaki kelele.
wacha nikwambie mimi.
Mnafanya mimi kwa karibu kukufa. Juzi nilikuwa hospitali.
Jamani.
Niliongezwa damu, hata ile damu imeisha kwa sababu ya maneno yenu.
Wacha nikwambie mama.
Sema.
Huyu mwanamke huyu amesukumia kijana wako nje na usipochunga atakuja kama yeye ni maiti.
Ndio nimeamua kama mimi mzazi, mtoke muende zenyu, alafu mtoto wangu akue mzima.
Mimi nami siendi mahali mpaka nijifungue.
Mama ona, mama sikia. Mama sikia. Katikati ya huyu na huyu, huyu atoke. Huyu aende kwa sababu
Aende kwa sababu ya heshima boma
Huyo ndo amefunga ule mwenye
huyu ndiye ako na heshima.
na heshima.
Huyu atoki.
amejua mengi, anaenda kwa uganga, anafanya nini, aende. Kwa sababu tangu akuje kwa hii boma, huyu vile alikuja kwa hii boma, huyu hakuwa na hiyo tabia.
Yeah.
Lakini huyu sasa ameanza tu kwa tabia mbaya mbaya, kwenda kwa uganga kutafuta madawa. Huyu aende na aende na aende kabisa.
Toka.
Aende.
Enda, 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 enda.
Siendi.
Simama.
Siendi.
Toka.
Siendi.
Ipige.
Huyu aende.
Kwa boma yangu.
Aende.
Kwa boma yangu.
Ataenda.
Kwa boma yangu.
Huyu unajua
Huyu ataenda.
Unaona huyu ndiye anaenda.
mchungaji. Kenye kimefanya hata mama yangu kuongezwa damu kwa mwili.
Yeah.
Ni ya juu ya huyu.
Wewe mbona uko hivyo?
Hata mseme nini, mme naye ananipenda.
Huyu
Mme naye
Penye ulienda hapo.
Si mumtoe nje.
ananipenda.
Anakupenda juu ya madawa.
Mme ananipenda. Mme wangu.
Lakini utatoka.
Sitaenda.
Utaenda.
Dawa utatoka.
Kama ni hivyo ndo natumia.
Pia sisi tutaangalia vile unatoka kwa hiyo boma.
Sitaenda. Sitaenda.
Kwa sababu tangu kuja kwa hii boma uko na njia mingi ambazo hazieleweki.
Ama nikienda atanifuata.
Huyu mama huyu, mama huyu mwanamke si mzuri.
Nikienda atanifuata.
Sio mzuri.
Si mzuri.
Anaenda kwa ganga hata Mombasa. Nimejua hiyo story yake yote nilipata.
Ati hapa tu Mombasa.
Alienda Mombasa akaleta madawa.
Hata usijali.
Na acha nikwambie mama, ile ugonjwa ambayo ulikuwa nayo, yeye ndio anajua.
Yeye ndio anajua.
Si nimejua?
Yeye ndio anajua.
Unajua aje ni mimi?
Alikuwekea madawa ukarukia.
Unajua aje?
Hata ungekufa.
Ndio ilifanya ningekufa.
Wewe mbona unaweza kutumia uchawi?
Sasa nyinyi kitu mtafanya, mtatoka muende.
Ni kutoka.
Ni kutoka kwenda.
Mtoke muende.
Mimi siwezi toka.
Mimi nami siendi mahali.
Ama nikitoka mimi na kijana yenu
Mtoke muende.
Toka wewe utatoka utaenda.
atanifuata. Enda, enda.
Mtoke muende, muende kabisa.
Enda.
Mtokeni kwa boma langu.
Enda wewe.
Muende.
Hapo utarudi.
Muende kwa boma langu.
Sasa unaona kitu yenye iko huyu mwanamke unajua kukaa na mtu mwenye anatumia uchawi si mtu mzuri.
Ni mbaya.
Ni mtu mbaya kwa sababu huwezi jua anaweza wafanyia nini. So tutaweza kualika mtume aweze kufika so that aweze kutuambia tatizo ni gani, si ndio?
Ndio.
Sasa itabidi watu wangu, itabidi tuweze kualika mtume aweze kufika kwa sababu unajua mwanamke kama huyu kukaa na yeye katika boma si vizuri.
Ndio.
Si ndio? Sote tumeona hii tabia yake vile ni mbaya hapa.
Mbaya sana.
Na unajua tabia kama hii hata mimi sijapendezwa nayo kwa sababu mimi ni mgeni na nakuja nataka kupigana mbele ya mama mkwe. Hapo hata mimi siwezi sikia vizuri.
Si ndio?
Umeona? So itabidi tuweze tukualika mtume ili aweze kufika.
Yes.
Msistuke, msistuke, msistuke tafadhali.
Mjukuu wangu Regan,
Mtasimama tu tafadhali kwa ajili ya kumpa mtume heshima. Tasimama tafadhali ili mtume aweze kutuambia ukweli.
mjukuu wangu Regan, mjukuu wangu Regan, maana nimeweza kutuma katika hili boma lina tatizo mjukuu wangu, maana wana shida katika familia ya kuweza kuzozana, maana kijana huyo
Msistuke. Naam mtume. Naam mtume. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
ana wake wawili, wake hao wameweza kumkalia na kuweza kumfukuza na kumtimua katika boma lake, maana mama aliyemzaa hamsaidii, anatamani sana kijana wake akiwa anamsaidia mama ajiezi, lakini mwanamke huyo aliweza kutafuta dawa kutoka kwa Wadiko sehemu za Mombasa,
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Na mama alikuwa amesemako tu.
sehemu za Mombasa ndiye aliyetoa dawa, na dawa hilo aliweza kuificha sehemu ya hii nyumba, katikati wa mlango wa kuingia, utaweza kuitafuta na kuweza kuipata.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana mjukuu wangu Regan ameandaa kuweza kuongeza dawa nyingine kwa kuweza kumfukuza, kuweza kumkalisha nje, kumfanya aweze kukufia kule, asirudi kama anatembea.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Yes.
Maana mwanamke huyo anamnyanyasa, ameweza kumkalia mama, hamuheshimu sababu ya ile dawa alizopewa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Kabla ya hiyo, mjukuu wangu Regan, mama hali yake ni mbaya, maana kwa hospitali anapima ugonjwa ionekani.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ni ukweli mama?
Aliweza kuwekewa dawa ya kuweza kummaliza damu, maana ndio maana anaweza kugonjeka kwa kila mara.
Ndiyo. Naam.
Maana mjukuu wangu Regan
Huyu mwanamke si mzuri. Naam mtume.
ameweza kwa kuweza kummaliza mama, sababu boma hili limbakie hataweza.
Ndiyo. Naam.
Maana walivyokaribisha mjukuu wangu Regan siku ya leo, uchawi wake utaweza kufichiwa na kuonyeshwa peupe,
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Mtume ilikuwa tunaona tulikuwa tunataka uchawi wake uweze kutolewa kama alikuwa ameweka, si ndio?
maana familia yuko tayari kwa kuona sehemu ya uchawi wake uliowekwa,
Ndiyo. Wako tayari. Si mko tayari?
Tuko tayari, nikiwa mzima.
maana wataweza kumuita, maana nikiweza kufichua uchawi huo, mizimu zitaweza kumwandama na kuweza kumharibu.
Naam. Ndiyo.
Akaweze kuitwa mjukuu wangu Regan.
Mtabidi mumuite hata kama ameenda. Muiteni tu akuje.
Akuje aende na hiyo uchawi yake. Tangu kunimaliza tu kwa boma yangu jamii. Alinikuta hapa. Nikazaa mwanaume. Na tena anakuja kunimaliza. Hiyo sitakubali. Sitakubali hiyo. Hapana. Mimi nimekataa.
Yaani mwanamke lakini ni mchawi.
Sana.
Lakini kukaa na wanawake kama hao si vizuri.
Sio mzuri. Sio wazuri sana. Anaharibu maboma.
Acha nisimamie huku asonge. Utasonga tu huku, mtume ameweza kufika.
Mjukuu wangu Regan ameweza kufikishwa, ameweza kufikishwa.
Naam mtume. Ndiyo ako hapa. Ndiyo.
Nina maswali za kuweza kumuuliza.
Naam.
Mganga huyo aliweza kupa dawa sehemu za Mombasa,
Mganga alikupa dawa sehemu za Mombasa.
Alinipa.
maana dawa hiyo ilikuwa ya kuweza kuimaliza hii familia.
Sasa ni kwa nini unafanya hivyo?
Mume wangu.
Sasa kwa sababu ya mume wako unataka kumaliza familia mzima.
Mjukuu wangu REGGAN.
Naam mtume.
Maana baada ya muda niko tayari kwa kwenda milimani kuweza kuwasaidia wengine wanayenitafuta.
Naam. Ndio.
Nitaweza kuonyesha hiyo dawa.
Naam.
Iko katikati ya mlango wa kuingia. Utaweza kuitafuta mjukuu wangu REGGAN.
Ndio.
Utaweza kuipata.
Naam.
Maana unapochoma uchawi huo, mwanamke huu akiweze kutimiliwa.
Ndio. Naam. Ndio.
Maana damu yake ni mbaya. Aliweza kuchanjiwa na familia yao. Kabla ya kuweza kumkaribisha boma hili, ataweza kuua familia yote. Ninapoondoka katika hili boma, mkaweze kuangamiza na kuweza kumfukuza.
Ndio.
Maana mjukuu wangu REGGAN, nitaweza kumponyesha mama na kuondoka na ugonjwa huo kufika nao sehemu ya milimani.
Naam mtume. Ndio. Amen. Amen.
Niko tayari kwa kuondoka mjukuu wangu.
Ondoka mtume.
Naondoka mjukuu.
Msistuke, mtume ameshaenda. Sasa hapa ndani kuna dawa. Maana mtume huwa anasemaga kitu yenye ameweza kuangazia. Nilikuwa ninaomba tu tutafute hii dawa kwa sababu amesema iko kwa mlango wa kuingia. Wewe uliweka wapi dawa?
Alafu mkishaipata mtaipeleka wapi?
Si tunachoma hiyo dawa.
Dawa yangu nilinunua pesa mingi. Pesa mingi kwa dawa yangu.
Tuitafute tu.
Msichome dawa yangu. Msichome dawa yangu.
Tutafuteni hiyo dawa.
Dawa yangu haitachomwa. Dawa yangu haitachomwa.
Acha niwekee mama hii kitu ya sauti.
Inachomwa. Mnajua ni elfu ngapi? Hiyo dawa.
Hatutaki kujua.
Hiyo dawa.
Tutafute, utasaidia kutafuta.
Hiyo dawa.
Mtume amesema iko hapa, somewhere hapa. Director utaonesha kila pahali tukitafuta.
Alifungwa, sio pesa yenye alikuwa anataka kununua gari.
Tutachoma hiyo uchawi yako.
Alikuwa anataka kununua gari, akachukua hiyo pesa, akachukua hiyo pesa kaenda nayo Mombasa.
Tutachoma. Hatuwezi kubali.
Alikuwa anataka kununua gari.
Umeipata? Ndio hii.
Nataka Choma, choma, choma hiyo dawa nipone.
Kaa huko.
Choma hiyo dawa nipone.
Hapana, kaa huko. Kaa huko.
Choma.
Choma hizo vitu kabisa.
Choma dawa tupone.
Huwezi tumia uchawi. Choma hizo vitu kabisa.
Choma hiyo dawa.
Mtume amesema ichome.
Ichome. Aende. Aende.
Wewe lia tu.
Ameweka boma.
Lia tu. Lakini hatuwezi kubali.
Aende kabisa. Pesa yote imeisha kwa hiyo gari. Aende kabisa. Aende. Aende kabisa. Wacha ichomeke. Aende. Acha toka, enda. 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 Taka kukaa na mchawi. Hala.
Ala, yeye ndio kuua mama hapa na madawa yake.
Anafanya mimi nataka kukufa niache watoto wangu.
Hizi ndio tabia zenye wanafanyaga huku.
Ni mbaya sana. Mimi hata ubiri sasa taomba kijana wangu arudi.
Atarudi.
Arudi.
Atarudi.
Kama dawa ya Mombasa iishe.
Hizi vitu zimechomwa.
Inaharibika
Ziishe zote, hatuwezi kubali.
Aende, aende. Mungu atatenda.
Liende kabisa. Ala.
Aende kabisa. Hala.
Namkaribisha vizuri alafu kisha kumbe mambo ni hii.
Kumbe boma inaharibika na madawa imeletwa kwa nyumba.
Mwanamke kuna kiburi hapa, kumbe anajua ameweka uchawi.
Uchawi hapa.
Ala.
Anataka kunimaliza.
Anataka kumaliza na kutupia paka ugonjwa.
Naishi kwa hospitali, matibabu hata hakuna inanisaidia.
Toa hizi vitu zote sasa uende Umesikia vile vitu zimechoma, ameanza kupiga nduru hapa.
Imechoma. Anapiga.
Yako amefunga.
Si unaona sasa ameisha nguvu.
Alikuwa amefunga pale juu. Yes.